Afisa mkuu mtendaji wa duka la jumla la Uchumi Julius Kipngetich amesema kuwa duka hilo halitafungwa na litarejelea hali nzuri kibiashara hivi karibuni. Matamshi yake ni tofauti na habari zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda duka hilo likafungwa.
And I want to assure Kenyans in the next not more than 8 weeks, you will see a major turnaround in Uchumi. And so I want Kenyans, the investing public, to hang on.
Duka la jumla la Uchumi lilikosa kupata mwafaka na wasambazaji wake wa bidhaa ambao ni zaidi ya 3,000 kutokana na madeni, hali iliyosababisha kampuni 7 kuelekea mahakamani na baadaye kampuni 5 kuondoa kesi zao.
The total supplier debt by Uchumi is 3.6 billion. The people who are driving the petition, those two, the amount of money involved is 140 million. So in terms of significance compared to the bulk of the suppliers, it's not significant. And we are engaging them, and we believe that by the time the next hearing comes for this particular case on 29th of July, we'll have resolved that issue. Meanwhile, our lawyer has gone to court today to appeal on that decision which was made on Friday, which we believe has a lot of merit when it goes forward.
Akizungumza kwenye runinga ya NTV, Kipngetich amesema kuwa duka hilo ambalo ni shirika la umma linaendelea kutafuta mwafaka na suluhisho kwa matatizo yanayolikumba.
Once we resolve these outstanding issues, we will unleash a different strategy on how to grow Uchumi to reclaim its place. It may not be the path some of the new entrants have taken. We will establish a blue ocean within the industry, and you will see when we start rolling out.
Uchumi imekumbwa na changamoto za kibiashara kwa miezi miwili iliyopita na kusababisha kufungwa kwa matawi 5 na wafanyakazi wake 253 kufutwa kazi. Chris Oyer, QTV.